Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Kilele chenyewe ya wiki ya Mwananchi, nao mashabiki wa Yanga nao ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kushuhudia mechi yao. Ni Kindoki, lakini pia nipo na mmoja kati ya shabiki lia lia wa Yanga. Mzee wangu, kama kawaida, leo ndio kilele chenyewe cha wiki nzima ya Mwananchi.
Naam, naam. Safi safi.
Unazungumzaje kwanza siku nzima ilivyokuwa na utambulisho wa kikosi?
Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kutufanikisha swala hili kufika salama na kufika tamati vizuri. Pia nishukuru uongozi mzima wa Yanga na chini ya GSM ambayo ni wadhamini wetu kwa kufanikisha swala hili, na pia nishukuru ulinzi ambao umeonyeshwa vizuri. Hakuna kitu ambacho kimetokea kibaya zaidi ya sherehe kwenda vizuri. Nirudi katika kikosi na mchezo ambao umechezwa kwa muda huu. Timu yetu ni nzuri. Timu ni nzuri. Kuna msemo unaosema unataka kujipima, jipime na yule mwenye nguvu. Tumewachukua Zanaco, ni wachezaji na timu ni nzuri, ili tuweze kujua mapungufu yetu yako wapi. Tumeona mapungufu na kocha kaona chini ya benchi la ufundi. Kwa hiyo kuna makosa madogo madogo ambayo tutaenda kurekebisha. Pia tulikuwa tunaangalia wachezaji, maana tuna wachezaji wapya wengi. Hivyo basi kocha alitumia fursa hii kuwajua wachezaji, ndio maana uliona sabu zilikuwa nyingi kama timu yote. Hivyo kila shabiki yote wa Yanga asipaniki wala asichukulie kwamba matokeo haya ndio mwisho wa mechi zetu ambazo tunaenda kufanya. Tutaenda kufanya vizuri na timu ikishapata fitness nzuri, ikisha recover, timu itaenda kufanya vizuri sana. Ndio.
Najua kwamba ni mechi ya siku yenu ya Mwananchi, lakini pia ni moja kati ya maandalizi ya kujiandaa na mechi za kimataifa. Sasa michuano ambayo iko mbele yenu ya klabu bingwa Afrika. Unazungumziaje performance ya leo, japokuwa ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa sio rasmi, mechi ambayo ilikuwa sio rasmi kihivyo?
Kwenye upande wa mechi za kimataifa sio mbaya, bado muda tunao. Tuna mechi tarehe 11 kwenda tarehe 12. Hivyo basi timu itaenda tena kukaa kambi kwa vizuri, kwa sababu tulichelewa kumaliza ligi na pia wachezaji walipewa likizo na pia tumesajili wachezaji wengi na tumesharudi sawa, lakini kwa sababu imeshatokea matokeo kama haya, basi ni moja ya kipimo ambacho tosha. Kama awali nilivyotangulia kusema, tumemtafuta mtu anayejua vizuri ili tuweze kupima timu yetu, sio tumemtafuta mtu ambaye anajua vizuri tuizalilishe timu yetu. Pre-season imechezwa kwa kule Morocco, mazoezi yamechezwa vizuri, lakini pia pamoja na hilo tuna wachezaji wazoefu, professional player, ambao kwa kifupi tu wanahitaji muunganiko, lakini katika fitness na vitu vingine ni vitu vidogo vidogo, kocha anaweza akaangalia matatizo basi akarekebisha kwa haraka na mambo yakaenda sawa. Ninavyosema hivi, timu haitovunjwa tena kwa sasa hivi, bali itaingia kwenye kambi sawa. Ikishaingia kwenye kambi rasmi kujiandaa mchezo wa tarehe 11 12 wa kimataifa. Hivyo basi kocha ameshaona mapungufu na ataenda kufanya vizuri ili kuweza kurecover timu yetu. Timu yetu ina madhaifu madogo sana. Kama wewe ni mtu wa soka ni lazima utagundua mapengo yalikuwa wapi na wapi na wapi, basi kitu ambacho kinajulikana. Hata nimuulize shabiki yoyote au mtu yoyote ambaye kaangalia mpira, first 11 ulishaijua moja moja na ticha bado anayokota moja moja na itaenda kukava, tutashinda michezo mingine.
Waswahili wana maneno yao wanakuambia kwamba pilau la siku limeingia mchanga. Je, kupitia kwa hiki ambacho kimetokea leo, labda hii mneno wa Kiswahili itakuwa hapa ndio imetimia hapa?
Sio limeingia mchanga, lakini kitu kikubwa kwa mtu wa michezo anayejua kwamba tulikuwa tunahitaji tugeni kitu gani. Sawa, tulitaka tuwaone wachezaji wetu, sawa, tumuone mmoja mmoja, na kweli wote wamecheza mmoja mmoja. Kama tungetaka kuchezesha wachezaji wote wote kwa pamoja, ambao ni kikosi full kikosi na sababu ziwe tatu tu kama kimataifa, sawa, tusingejua huyu wapi anacheza na wapi anacheza. Tumeshagundua kuna wachezaji wengine pumzi bado, sawa, basi kuna kocha viungo watawachukua, watapeleka jimu au wataongezea mazoezi. Pia kuna wengine wanaweza kucontrol, lakini kukava mtu akifungua mwingine akifungua, unakuta mwingine anamtuma mwingine hatumiki, basi kocha yeye mwenyewe ndo anaweza kujua. Niwaombe tu mashabiki wa Yanga na pia wanachama na pia wapenzi wa Yanga kwamba sasa hivi sio muda wa kwenda kulaumiana. Huu muda wa kutulia na kuwaachia benchi la ufundi na makocha kufanya kazi yao ili kikosi kiweze kukaa vizuri. Sasa hivi sio muda wa kulaumiana. Hiki kikosi ambacho tayari sasa hivi wewe unaweza kusema kwanza mechi ya leo imeshaingia mchanga, sijui nini nini sherehe. Hapana. Kocha alikuwa na mpango Madhubuti ya kudoneti wachezaji kwamba huyu na huyu na huyu na huyu nimchezeshe hapa na hapa na hapa. Ina maana kama mimi ningechagua mchezaji bora kwa sasa hivi, sawa, nisingejua kwa sababu kipa kafanya vizuri, midfield wamefanya vizuri, winga wamefanya vizuri, kila mtu kafunguka vizuri, lakini kwa muda wake. Sawa, mchezaji huwezi kumjua kwa dakika 10 au dakika 20. Kocha ataenda kuangalia kupitia kambi ambayo atakuwa ameweka, kila mtu anaweza kana. Ndio maana kuna kocha wa viungo, sawa, pia kuna watu wa nidhamu, pia na kuna kocha mkuu ambaye anaamua. Kocha wa viungo alishajua ni nani mwenye pumzi, sawa, na kocha mkuu alishajua ni nani atakava hapa na ni nani nimwanzishe na nani nifanye nini. Hivyo basi tunaomba tutulie mashabiki. Kwa sasa hivi sio muda wa kulaumiana, tuache walimu wafanye kazi, tutaenda kushinda gemu ya tarehe 11. Asante sana.
Ujio wa Makambo, alikuwa hapati nafasi sana ya kucheza kwenye klabu yake ambako alitoka kule, lakini leo anakuja anaanza mechi hii ambayo ni ya kutesti tuseme, ya kutambulisha kikosi, anakuja anaweka kambani.
Naam. Ndio.
Unaweza kuzungumziaje kiwango chake Makambo kwa mara ya pili ndani ya Yanga?
Kwa Makambo sina mashaka naye. Kwa uhitaji sidhani kama viongozi waliwahi kufikiria, ila mashabiki ndo walipiga kelele kwamba tunaujua mpira, tuleteni mtu huyu. Kwa hiyo Makambo ni mtu wa nyumbani, sawa, na kaja kuitendea heshima ardhi ya nyumbani. Hatuna mashaka kabisa na Makambo. Ndio maana alipofunga akasema nimerudi nyumbani, mimi ni Makambo Beach, nyinyi ni ndugu zangu, sawa. Akatujaza. Kitendo cha kutujaza yani kutufurahisha moyo wetu, sawa. Kwa hiyo hasina mashaka na Makambo. Makambo amesharudi. Kilio chetu wengi sana mashabiki tulikuwa tunataka nyavu zitingishike. Ndio maana yupo Mayele, sawa, yupo Makambo, yupo Faisali, bado wengine wakina Yakuba, bado wakina Saido Ntibazonkiza, mtu wa dawa, bado wengi sana. Kwa hiyo nyavu mwaka huu zitatingishika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa upande wa ufungaji ndio kilikuwa kilio chetu. Lakini midfield yupo Aucho, yupo Mkoko, yupo Mauya, wengi sana ambao midfield zao wanacheza kushambulia na kukaba. Lakini upande mwingine ambao wewe mwenyewe mashabiki na wengine wameshuhudia upande wa kulia, sawa, winga anacheza kama fullback Dijuma, Jesus, sawa, wote wanacheza kama winga, anacheza kama beki. Kwa hiyo vile vitu ambavyo ndio huwa tunavitaka, naanza kumkumbuka Msuva, sawa, naanza kumkumbuka tena Msuva, naanza kumkumbuka Ngasa. Ni watu ambao walikuwa wanapanda na kushuka. Yanga ya mwaka huu ni Yanga raha, hakuna kujibeza.
Kwa upande wako, labda tuelewe ile furaha yako ambayo ulianza nao tangu asubuhi mpaka muda huu itakuwa imekata ama vipi hapa? Tueleze vizuri hapo mwisho mwishoni.
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba haijakata, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa naenda kukitazama ni flow ya kwenye pitch, sawa, na mchezaji mmoja mmoja. Ukiambiwa Mayele unabeba jina lile la Mayele, ukiambiwa Makambo unabeba kwamba Makambo alikuwa anafanya kitu gani hapa, sawa. Kwa sasa hivi sisi tunachoangalia timu yetu iweze kukava kwa mtu mmoja mmoja, sawa, na hicho ndo kitu nilichokiona kwamba Dimba yupo fulani na fulani, winga yupo fulani na fulani, kipa yupo fulani na fulani, kwamba tayari tulishajua. Ndio maana awali nilitangulia kusema kwamba mashabiki wenzangu tutulie, wachezaji tunao, hatuna haja ya kutapatapa tena kutafuta wachezaji, lakini muunganiko unakuja wenyewe kutokana na wachezaji jinsi walivyo. Hawa wachezaji tuliosajili ni wachezaji wa kimataifa. Sikiliza, wachezaji professional player, yani sio wa kuwafundisha tena, bali kuna maelekezo tu madogo. Kwa mfano, haya niambie Jesus, si mtu wa kuambia tu bwana ingia jimu rudi basi. Unaona, ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida tu. Kwa upande wetu tumwachie mwalimu afanye kazi yake. Ndio maana makocha wote walikuwepo, kocha wa viungo na kocha wengine, kocha wa makipa, kila mtu atakamata mtu wake, baadaye tutaenda kukaa sawa.
Asante sana mwana.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.